Mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kutafuta taarifa na kuweza kuja kukupatia, ama kila taarifa ambayo inanifikia, kazi yangu inakuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba na wewe basi unafahamu kipi ambacho kinaendelea. Mabosi kutokea Angola ambako alikuwa akicheza mchezaji Carlinhos ambaye hakuonekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, huku kocha Zlatko Krmpotić akitoa sababu kwamba nyota huyo bado hana fitness, kwa maana ya kwamba bado hajawa tayari kwa ajili ya kuweza kutumika ama yeye kuweza kumtumia kwenye michezo mingine ambayo Yanga wanaicheza, na badala yake Carlinhos anahitaji muda zaidi wa kuendelea kuweza kufanya mazoezi ili kuweza kurejesha mwili kwenye utayari na yeye kuwa tayari kuanza kutumiwa ama kuanza kutumika katika michezo. Ndiyo kauli ambayo aliweza kuitoa kocha Zlatko Krmpotić. Sasa kutokea Angola, mmoja ya bosi ambaye alikuwa akifanya kazi karibu na Carlinhos, Carlos Fernandez, ametoa ushauri kwenda kwa mabosi wa Yanga kuhusiana na mchezaji huyo au kuhusiana na nyota huyo Carlinhos ambaye zilikuwepo pia kelele za baadhi ya mashabiki wakijaribu kuhoji kwamba kunani, kwa nini Carlinhos ya kuweza kuanza katika mchezo uliopita. Ushauri huo unaweza kufanyiwa kazi ama usifanyiwe kazi pia, yote yanawezekana. Nitakujuza hapa kile ambacho pia amekizungumza bosi huyo kutokea pande za Angola. Asante kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kunisikia ama kutufuatilia Voice Kitaa TV, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo nikwambie kwamba utakuwa sehemu sahihi kabisa ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Tufollow pia kwenye Twitter au Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Unaweza kunifollow mimi hapa pia kwenye Instagram na Twitter, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Vipi, uko poa? Mimi niko vizuri, ndio maana umeweza kuweza kusikia sauti ambayo pumzi ninayo ya kutosha, ni kwa sababu ya neema na rehema za kwake Mwenyezi Mungu. Sasa taarifa nilizonazo ni kuhusiana na nyota wa kikosi cha Yanga, mzungumzia Carlos Fernandez maarufu kwa jina la Carlinhos, kama ambavyo tuna mfahamu ama kwa jina ambalo ni maarufu kwa sasa hivi. Na Carlinhos wamemtetea ama amekuwa akipata utetezi sana kuhusiana na yeye kutokucheza kwenye mchezo uliopita. Sasa rais wa chama cha wachezaji nchini Angola Igor Nascimento ameishauri klabu ya Yanga isiharakishe kuweza kumtumia kiungo Carlinhos, kwani anahitaji muda aweze kuwa fiti pamoja na kuzoea mazingira ya Tanzania. Carlinhos ambaye amejiunga na Yanga mwishoni mwa mwezi uliopita akiwa hajacheza mechi yoyote takriban miezi isiyopungua mitano ambayo imepita kabla ya yeye kuweza kujiunga na Yanga. Ligi ya Angola ambayo ilisitishwa tangu mwezi wa tatu, na hiyo ilitokana na changamoto ya ugonjwa wa corona. Rais huyo wa chama cha wachezaji kutokea nchini Angola anasema kwamba umuhimu wa Carlinhos ndani ya kikosi cha Yanga utaanza kuonekana pale atakapotumika ndani ya wakati sahihi. Amenukuliwa rais huyo wa chama cha wachezaji nchini Angola, amzungumzia Igor Nascimento, anasema kwamba ligi kuu ya Angola imesimama kwa takriban miezi 6. Benchi la ufundi linapaswa kumwandaa kwanza awe fiti kabla ya kumtumia. Ni kijana mdogo, anahitaji muda wa kuweza kuzoea mazingira pia. Ndiyo kauli ya rais huyo wa wachezaji ambaye amenukuliwa kutokea pande za Angola. Na mimi nimepenyezewa hii, nimeona ni vyema niweze kukufahamisha au niweze kukujuza kipi ambacho pia kinaendelea ama kipi ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Kwa hiyo ni ushauri kwenda kwa Yanga kuhusiana na Carlinhos. Lakini wakati ushauri huo ukitolewa, ikumbuke siku kadhaa kocha Zlatko Krmpotić hakumtumia mchezaji huyo kwenye mchezo wa kwanza dhidi yao na Tanzania Prisons, na alitoa sababu kwa sababu watu walihoji pia kwamba ni kipi ambacho kimepelekea Carlinhos kutokuanza ama kutokuweza kucheza katika mchezo huo, na yeye kocha akasema kwamba nyota huyo bado hayuko fiti kwa ajili ya kuweza kuanza ama kwa ajili ya kuweza kucheza, na akasema kwamba sina shaka na uwezo wake, ni mchezaji mzuri, ana kipaji cha hali ya juu, lakini nadhani anahitaji kuimarika zaidi. Hayuko tayari kucheza kwa dakika zote 90. Sio yeye tu, wako wengine pia tunawaangalia. Baada ya muda nafikiri tutakuwa na timu imara. Kwa hiyo hiki ndio kile ambacho kinafanana na rais wa wachezaji kutokea pande za Angola kuhusiana na ushauri wa Carlinhos ama jinsi ya kuweza kumtumia Carlinhos. Anahitaji muda wa kuweza kutengeneza hiyo fitness kama ambavyo wenyewe wanasema, ili kuweza kuendana sasa na wachezaji wenzake, lakini pia muda kwa ajili ya kuweza kuzoea mazingira, na baada ya hapo basi mambo yatakuwa mazuri ama mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, wana Jangwani, wapenzi wa timu hiyo, lakini pia wanachama, endeleeni kuwa na subira kama ambavyo viongozi pia wamekuwa wakisisitiza kwamba mambo yatakwenda vizuri na timu wanayo nzuri. Kwa hiyo ni swala la muda wa kuweza kutengeneza timu kwa sababu pia ya usajili ambao wameufanya, alafu muda wa kujiandaa ulikuwa pia hautoshi kabisa. Naitoa big up ya kwanza kwenda kwa Lee Mabiba, photograph. Big up sana kwako Lee Mabiba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia naitoa big up nyingine kwenda kwa Rashid Al-Shaid. Big up sana kwako, lakini unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Haya, big up nyingine nitoe kwenda kwa Dule Muna. Dule Muna anafahamika hivyo. Lakini pia big up kwa Rita Mayagil kwa kuwa pamoja na Voice Kitaa TV, na big up sana kwa Patrick Dominic kutokea pande za Katavi, ameniambia yuko huko. Endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Na big up nyingine hii hapa, chukua Zaruna Mwanajimba, nikwambie kwamba endelea kuweza kuwa karibu na Voice Kitaa TV kwa sababu bado ziko taarifa nyingi ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha, lakini big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wacha nikutakie wakati mwema, ninywe hata maji kidogo nipoze koo hivi.
Wape salamu.